Watu Januari, labda mmejaribu kutazama ni maeneo gani hasa ambayo ya kiufundi ya kuweza kuongeza?
Maeneo ya kuongeza, kuna maeneo kadhaa ambayo mwalimu yeye sasa mpaka mwisho, kwa sababu saizi anafanyia kazi yale mapungufu, akiona imeshindikana kuyafanyia kazi zaidi ndio anatupa mrejesho ripoti kwamba wanahitajika wapi. Lakini so far mpaka hivi sasa eneo la ushambuliaji ndio tunapata shida kidogo, na eneo la ulinzi hatufungi na tunafungwa. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba eneo la ushambuliaji na eneo la ulinzi kuna shida katika kikosi chetu cha Ken Gold. Lakini sio kwamba hawa walikuwepo ni wabaya, wanapambana, wanafanya vizuri, lakini tunatakiwa tuongeze nguvu kidogo na mwalimu afanye marekebisho.
Kwa hiyo tukubali leo dhahabu za Chunya zimeibiwa.
Yes, vimeibiwa, lakini tutafufuka siku ya Jumamosi.
Msemaji, malizia basi kwa kumzungumzia ubora wa golikipa wenu ambaye amekutana leo.
Castro sio mara ya kwanza, Castro Mhagama sio mara ya kwanza. Huyu ni golikipa bora wa Championship. Huyu ni golikipa ambaye alikuwa na clean sheet nyingi katika ligi ya Championship. Anaendeleza ubora wake, sio mechi ya kwanza. Nashangaa wale watu ambao wanatoa tuzo leo hii, mimi nadhani tumekaa jukwaani kwetu tulikuwa tunajua kwamba Castro ndio golikipa bora, Castro ndio mchezaji bora wa mechi hii. Kila mtu anajua hivyo, lakini mwisho wa siku tuzo imeenda kwa mtu mwingine. Sisi hatulalamiki, tunaona kwamba ni sehemu ya mchezo, tunajipanga timu, lakini Castro ni golikipa haswa, na nawaambia kwamba kuelekea mpaka mwishoni mwa ligi hii Castro mtazungumza mengine juu ya Castro Mhagama. Ni golikipa haswa, tunamfahamu kabisa kwamba yeye ni golikipa, ndio maana sasa hivi anaona daka namba moja katika timu yetu ya klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo tutaendeleza ubora wake, tutaendeleza kile ambacho yeye anakihitaji kuendeleza katika kikosi chetu. Atazidi kufanya vizuri zaidi, lakini imeniuma mno kwa sababu leo hii tungempa tu motisha kijana mdogo kabisa Castro Mhagama, angepata tuzo yake na angejisikia furaha kwa sababu amefanya kazi kubwa sana tofauti na wachezaji wengine wote waliocheza hapa leo katika uwanja huu wa Sokoine, lakini kuna siku atapata tuzo
Saves zaidi ya 8 bora.
kabisa kabisa. Yani kila mtu ameona niko wazi kabisa kwamba Castro Mhagama ndio alikuwa anastahili kuwa man of the match. Castro Mhagama alikuwa anastahili ile tuzo, lakini ndio hivyo, wanaochagua ni binadamu, kwa hiyo tuwaache na ubinadamu wao. Asante.